Kuwatoa umasikini wa Tanzania na kuwapunguzia makali ya maisha. Hizo benki zitakuweko kila mkoa na tutaweka vituo ambapo watu wote watakuwa wanaenda kuchukua mikopo bure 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 kabisa. Kuna mikopo inaitwa kausha damu, mnayo Mwanza? Mwanza ipo?
Ipo.
Wangapi mmekauka damu mnajikaza? Mmenyang'anywa madera, mmenyang'anywa vitenge, mmenyang'anywa TV na ndoa zimevunjika kwa sababu hela zako naenda kulala na bodaboda ili ulipe madeni ya kausha damu. Pole sana. Mnaogopa eh? Naona mmoja ametikisa kichwa, naona hii sasa baraa hii. Wafanyeje? Mtu kakopa hajamwambia mume wake, anamwambia tu kijana, wewe tunaenda kukopa mkopo utakuwa kama mume wangu. Si ndio mnavyofanya hivi? Alafu ile jamaa anamng'ang'ania John anasema, sio kukopa mkopo, utakuwa mke wangu kweli kweli. Ndio balaa linaingia hapo sasa. Tunasema matatizo hayo yote wananchi wanayapata kwa sababu ya ugumu wa maisha. Alafu kuna mtu mmoja akajirundikia mabilioni, mtu mmoja na familia yake wanaishi kama ako paradiso. Hizo fedha zitarudishwa na huyu ataweka rumande aeleze hizo pesa kazipata wapi katika nchi. Na huku tunajiita Tanzania ni nchi maskini. Kwa nini mmoja ana mihela mingi hiyo kaipata wapi? Huyo si fisadi huyu? Tuwafanyeje hao mafisadi? Tuwafunge? Wachapwe fimbo? Mwenyezi Mungu hapendi kuua watu. Mtakuwa rais wa kuua watu? Hapana. Hao watachukuliwa hatua kali sana. Baba wa Taifa alisema kwamba wachukuliwe hatua, lakini kabla ya kwenda ndani wachapwe viboko 12 wakaonyeshe wake zao. Maskari wote mlioko hapa nitawapandisha mishahara, mtavaa hizo nguo hizo nzito nzito, mtavaa nyepesi suti, na wote nitawapa mawani ili muone vizuri. Naona mnanichungulia, nitawapa mawani wote kama ya kwangu. Maskari, maskari mikono juu, msiposhangilia mishahara itapandishwa. Maskari wao ni watu wakakamavu, kunyanyua mkono wao wananyanyua mabega make parade.
Yes.
Mheshimu mgombea urais David Daud Mwaijojele wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumetenga hiyo kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya raia, ambayo hiyo mikopo itawasaidia wananchi kuwatoa kwenye ugumu wa maisha. Kila mmoja plani biashara ya kufanya, kazi ya kufanya, uiandae sasa, na itakuwa ni mikopo bure. Waandishi, msikae kupiga chabo kila wakati, mtakuwa na mipesa nyie, mnabuni miradi mtaendesha, kama ni kilimo, kama ni kufuga, kama ni kufanyaje, ili mfurahie maisha. Mnazeka kabla ya wakati wenu kukuna kichwa kila wakati, kufikiri utaishije. Sasa mkombozi na jawabu lenu limekaribia na limefika kwa karibu miguuni hapo. Ndio mimi mbele yenu hapa David Daud Mwaijojele, mimi hapa na mipango mizuri na strategy nzuri kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania hawajuti kuzaliwa katika nchi yao. Mwingine anasema bora nikazaliwe Panzi Marekani kuliko kuishi hapa Tanzania. Hapana, umezaliwa hapa, Mungu ana makusudi na kuna kila la heri na kila baraka katika nchi hii. Wimbo wa Tanzania maskini kwa heri hautakiwi kuimba tena hapa. Kazi zipo nyingi tunazipanga, zitafanyika na zitakuwa za kuheshimika. Tuna kazi za wafanyakazi wa ndani, wafanyakazi wa ndani ma house girl. Tuna kazi pia za watunda bustani, wanaitwa nini wale? Mahouse boy au magade na nini wale? Mtu anakuwa na kazi ya kufanya. Vijiwe hivyo mnakaa kusimulia habari za Afrika Kusini bondeni vitafutika. Wewe ambaye unashughulika na tangawizi, kahawa, vitumbua, hapo patakuwa sio mahali pa kurundika watu, unarundika wateja kwa ajili ya kununua ili wakupe pesa. Kila mtu atakuwa bize, hakutakuwa na teja. Mateja ni marufuku, na sasa tunasema kwa heri kabisa watakuwepo. Baskari kazi yao watakuwa kufuatilia kila kituo kuhakikisha hakuna mdhururaji wala mtu anayekaa asiyefanya kazi. Hata maandiko anasema asiyefanya kazi asile. Na hivyo tuhakikisha vijana wote mnaoa, mtawekewa sheria, asiyeoa basi atachangamkiwa na fimbo.
Dada yuko mahali hapa inapendeza. Kwa nini hauoi? Una matatizo gani wewe? Una matatizo gani? Hebu nisaidieni. Una matatizo gani? Nakumbuka pale Mbeya mgombea mwenza alisema CCK itasaidia harusi pia, wanaogopa kwa ajili ya harusi. CCK itakava kila kitu ili upate mwenzio. Ukishampata mwanamke, hata mimi baada ya kufunga ndoa kilitoka kitambi. Ndio maana niona hivi. Umekaa kila wakati unatoka kwenye nyumba za watu kwenda kula. Sasa basi inatosha, inatosha. Umechelewa, ndio naenda kumalizia. Sasa niseme kwamba tuna vipaumbele vingi tumeviweka, tuna kilimo, tuna ajira, tuna mambo ya usafirishaji na mengine mengi mengi tunayo. Ilani iko hapa ya 20, 25 mpaka 30 na mambo mengi ambayo tungeongea, lakini kwa haya machache niombe kura nchi nzima kuanzia hapa Mwanza, muweke siku ya kupiga kura, mchague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni David Daudi Mwijojere. Tiki pale kwa wabunge wetu nchi nzima, kwa madiwani nchi nzima, ili tukafanya mageuzi katika nchi, kuwe na mabadiliko. Na tutaivunja hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaweka serikali ya umoja. Vyama vyote tunakusanya ilani zao, sera zao, tutachanganya pamoja, itakuwa coalition government, itakuwa serikali ya umoja. Kwa hiyo itakuwa ni serikali ambayo kila mmoja atashiriki kwa kipaji chake. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana kwamba mtatupa kura wana Mwanza.